Tunawaahidi kutekeleza kwa umakini mkubwa, ila tunahitaji ulinzi wenu. Kwa uhakika hatukosei target.
Lakini baada ya kazi fungu lipo?
Ah, mtapata kidogo, hii si tunasaidiana tu.
Kiwe kikubwa kidogo. Maana najua siku mbili hizi mko vizuri.
Tena itakuwa vizuri utupatie walau 100,000 kwanza, itusaidie kuweka mambo sawa.
Nyie habari hizi mmezipata pataje?
Ha. Mama Miza nyumba hadi nyumba anatangaza.
Tuonane baadaye kwa ajili ya utekelezaji.
Ah, Bi Kadwela. Ngoja nikuonyeshe vitu. Hehe. Oiwe. Ah. Bi Kadwela. Hii kanga ni rangi yako kweli kweli, ona ilivyokung'arisha. Umeng'aa. Haki ya Mungu.
Haya, ndio bei gani?
Kwa sababu Gumbo ananifurahisha jinsi anavyowachachafya mafisadi wetu, nitakuuzia shilingi 10,000.
Basi hiyo sio bei ya kufurahishwa, ila bali hiyo ni ya kifisadi.
Aiwe, ina maana bei ya kifisadi.
Kucheka huko hakuna maana kama hamna mapenzi. Furaha yenu ikamilishwe na umoja na upendo. Shikamoni.
Marahaba. Gumbo, maneno yako yanachoma, yanachochea hisia zilizolala kuamka tena. Mungu mwenye enzi akulinde, ushujaa kwako ni ngao, kwetu ni tegemeo na kwa kijiji ni uwezo. Mungu akubariki sana mwanangu. Asante. Bi Kadwela, umezaa mtoto mwenye sura ya ukombozi.
Ni kweli anawahurumia watu, lakini viongozi hawamhurumii mwanangu.
Basi usilie ndugu yangu, basi. Ehe, mwizi mwingine huyo anakuja. Anakuja kukufunga mdomo.
Ni mwanamke mwenzetu, lakini sasa hafai. Ni ndugu yetu, lakini si rafiki yetu tena. Kwa hilo hawezi.
Haya, nipe hela yangu mie niende.
Nenda, utakuja kuchukua kesho. Ngoja nimsikilize Mmajosi.
Maana nataka nimwachie uwanja huu wa kwake. Sasa hapo hapo ukishamsikiliza nitakuja unipashe, nipate kupashika. Kwa heri bibi. Karibu bibi, uwanja ni wako.
Wamekutana. Karibu.
Bi Kadwela, tunaheshimiana. Sasa mwambie Gumbo asinione mkimya, nina sumu ya kuua ishindayo uchawi. Anapita akinisema kwa watu kuwa mimi ni fisadi.
Wewe ulitaka aseme wewe nani?
Swali gani hilo la kishenzi unaniuliza?
Fisadi wewe.
Cha kufungua.
Kula kuku. Mambo si hayo bwana. Chatu ana mvuto kwa mbwa kama fedha kwa mtu.
Ukweli unabaki pale pale. Taarifa za Mama Minza ni chokochoko nyingine. Azibwe mdomo haraka.
Huyo sana kumbikumbi ya kitaa. Tutakamulika kwa biashara kake anakofanya, tutamwambia tuletee risiti alizolipia ushuru. Kwisha habari yake.
Kuta kama kusumuka kuchimila kumwezi mlanje chinhundi chikomile gwe.
Kata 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 kata. Kiuno kata.
Kuta kama kusumuka ayu mamba ya zaya zinazwagi wadala wa mitumbi na wazelelo wa mitumbi wakutambula litagwa ya mamba litagwa ya lugendo na lumambo na sanjo na mama Jose. Ayu mamba ya zaya sina zwagi. Ayu mamba ya zaya sina zwagi. Aliyechukua nguo zangu, aliyechukua nguo zangu arudishe haraka kabla sijamloga.
Halo!
Sasa nyi wanawake, mnachotaka kukiona ni nini? Mimi nitakuja muone.
Njoo!
Kweli nyie laana. Na ndio maana wazazi wenu waliwazaa kuondoa mauvimbe ya tumbo, vinginevyo mngewaua.
Acha maneno! Leta kata ili uje kuchukua nguo zako.
Kwanza nyie akina nani? Maana sijawahi kuona wanawake majuha kama nyinyi.
Juha wewe uliyechukua kata kuchotea maji ya kunywa umeenda kuogea.
Naona kwa maneno mnataka kunishinda sasa. Haya. Mpelule. Haki ya Mungu ndio maana uolewi. Una adabu hata kidogo kwa wanaume, utaishia kulambwa makofi tu.
Na wewe kwa utaili wako nani atakubali kuolewa na wewe? Hutapata mwanamke atakubali kuolewa na wewe.
Agwe muhinza mswano, mimi na wewe tuoane basi. Na unakuja kutafuta nini huku?
Ni taarifa za uhakika. Tunahamasisha watu waje ili tufanye mkutano mkuu wa kijiji kujadili hili. Leo nakata jongoo kwa meno, namuuliza
Vuta subira, isiwe hapa, utanijazia watu.
watu wajae ili wajue wanavyotafunwa wakiwa wazima. Pia inaweza ikawa sehemu ya kikao kisichotarajiwa.
Mshindaji,
Naam, karibu bwana.
nipatie mafuta ya kula chupa ya lita 2.
Nasikia harufu ya manukato inatoka mdomoni mwako, mzee mwenzangu. Sasa uoe, mamilioni ya pesa unayoyapata yanatosha kumtunza mke. Ya nini kunguangua vidole jikoni?
Nipimie ngano.
Ngano ipi? Manake kila ngano ina mapishi yake. Kuna ngano ya maandazi, kuna ngano ya chapati.
Ngano yoyote ile, hata nikipika chapati ya maji sawa tu.
Kweli hamna uchungu na hela zetu. Mnazitumia mtakavyo. Haya, ziko wapi basi zilizobaki nasi tugawane? Maana hazifai kwa lolote. Afadhali tuambulie hata 5,000 5,000.
Pizo, acha kunifuatafuata. Umekuwa kama chawa, kwenye nywele upo, kwenye nguo upo. Kama una ushahidi nenda kokote kashtaki. Wivu wako utakutoa roho.
Kwa ulafi mlionao, hamuogopi kitu sasa. Mnajiona kama miungu watu, hata kutamani kuondoa roho za watu wanaofuatilia haki. Kumbukeni, kweli ni kama msumeno.
Pizo, una jipya wewe zaidi ya roho mbaya uliyokuwa nayo. Pesa nitafute kwa tabu, nitumie kwa kujificha kwa kuogopa wewe.
Asante bwana, na mimi leo nitapiga mswaki kwa chenji iliyobaki.
Mimi siwaogopi, watanieleza. Mimi chachu ya mabadiliko.
Takunasa vibao wewe si mwanamke.
Uwezi, nitakuchapa mwalimu.
Jose, njoo haraka.
Simogopi mwalimu, sembuse niacheni.
Kwa nini umempiga mwenzio?
Jeuri.
Amekufanya nini?
Anita mimi maskini jeuri kwa sababu mmemnyima pipi na biskuti.
We Jose, unaniletea jeuri eh? Ya nini?
Deni lako la ubuyu.
Jose, unapata wapi hela za kuchezea hivi?
Zingine naomba, zingine napewa.
We pesa za nini?
Si kama hivi nakulipa madeni yako ya ubuyu.
Namhitaji mzazi wake kesho. Sawa. Cheza mbali sana na Jose.
Gumbo, rafiki yako Dowezi huyo anakuja, utashiba kweli?
Nitaridhika kwa chochote nitakachokula.
Na we mwanangu, misimamo yako.
Shikamoo.
Sasa wewe na rafiki yako mtakunywa maji haya ya tope.
Na nyinyi mnashangilia. Wenzenu wanapigana baada ya kuamulia, au na nyinyi mnataka viboko?
Katumbotele, usile bila kunawa.
Sawa, lakini sasa ujue chakula kitamu kama hiki si rahisi kusubiriana.
Ulaji gani huo? Hichi chakula chetu wote.
Chakula hiki kitamu. Cha mchana cha usiku.
Nahisi hata ukipata nafasi na wewe utakuwa wale wale. Utakuwa ukijali tumbo lako mwenyewe. Katumbo.
Kesho nataka kusikia vilio hapa kijijini. Anayekuwa kwa njaa, wewe muwe kwa pesa. Fedha hizi hapa mlizotaka, na sisi tunasubiri tunachokitaka.
Kiongozi, jukumu mlikabidhi kwa watu sahihi. Subiri matokeo.
Kaka Rubeni, Gumbo anatukera watu wengi. Kitendo cha yeye kusoma kidogo, sisi anatuona mambumbumbu. Kila kitu anajua yeye.
Sawa, hasira mlizonazo malizeni kwa kipimo hicho.
Jose. We Jose. Kwa nini unatembea tumbo wazi?
Nasikia joto.
Kwa joto gani unasikia wewe au unaumwa?
Naomba pia kavonichapa mwalimu Laifa.
Kakuchapa umefanya nini?
Utaambiwa kesho shule asubuhi na mapema.
Umeshalizua balaa huko.
Lakini mama, nenda pesa kidogo, ukiwakatia mambo yote yataisha.
Naona umebadilika kweli Bimkora.
Ah, nisibadilike mchezo. Mambo ya pesa hayo babu.
Aisee, na nimekubadilisha kweli.
Kweli eh?
Umebadilika kweli.
Sasa siku umenifanyaje?
Bimkora, nimetingwa tu, lakini nitakuja kufanya kazi yako.
Wewe unajua mimi nitakudhulumu.
Hamna.
Unanionaje?
Ah, nakuamini.
Eh? Pesa yako ipo.
Sawa.
Sasa leo uje nyumbani. Pesa ninazo. Tuje tumaliziane.
Sawa. Mimi nitakuja kumaliza kazi yako.
Umenielewa? Wewe wasiwasi wako nini?
Leo sikuangushi. Sikuangushi.
Leo uje.
Nitakuja. Mbona unakuwa mbishi Bimkora? Mimi lazima nije kumalizia kazi yako.
Ah, ueleweki eleweki nawe mambo yako.
Karibuni.
Fanta passion
Passion ya moto ya baridi.
ya moto.
Utanisaidiaje Alice?
Pesa umetoa na mapenzi umempa. Sasa nikusaidie nini?
Kupata kazi.
Kazi gani wakati umeshajidhalilisha tayari? Mzee mkali ni mkali kweli. Hapo ndo kashamaliza tena. Kupata kazi ya ofisi labda uanze upya.
Nisaidie dada yangu. Kila siku ninaulizwa kazi nitaanza lini. Nina shida kweli.
Gisela, umefanya kosa kubwa sana kuachia mwili wako kirahisi. Tena kwa mtu usiyefahamu tabia zake kwa ajili ya kupata kazi. Umejidhalilisha na yeye mwenyewe amekudharau. Ushauri ninaokupa, badili mawazo yako ya kuamini kwamba unaweza kupata kazi kwa kutoa hongo.
Alice, naomba nielewe. Sikuwa na jinsi kwa maisha ninayoishi. Naishi kwa kumtegemea boyfriend wangu tu. Natafutwa, naulizwa, nahuzunika kila kukicha. Nimemisi boyfriend wangu. Naogopa kumuona kwa ajili ya bosi wako anayonifanyia. Alice, unajua nini nifanye walau pesa niliyotoa irudi?
Kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Asante kwa ofa na change.